Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa kipindi cha MHAE TV. Karibu sana katika kipindi chetu cha Biblia Inasema. Bado tuko na tunda la Roho Mtakatifu. Tunda la Roho Mtakatifu. Tuko katika jambo la tano. Tunaingia katika jambo la tano, utu wema. Utu wema. Utu wema. Je, wewe ni mwema? Utu wema maana yake utu wa mtu unatambulika kwa wema wake. Je, wewe ni mtu mwema kwenye maisha yako? Ili uitwe mwema, watu wanaangalia maisha yako. Ili uitwe mwema, watu wanaangalia unachowafanyia. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji wangu, najua wewe ni mtu mwema. Endelea kuwa mtu mwema. Katika utu wema, hii ni jambo muhimu sana kwako. Kwa nini? Kwa sababu unakaa na familia, unakaa na jamii, unaishi na familia, unaishi na jamii. Familia na jamii inakutazama. Na kwa kuwa familia na jamii inakutazama, sharti na lazima kwako kuhakikisha una tunda hili la utu wema. Utu wema hapa maana yake ni mtu anayejishughulisha na mambo ya watu. Kama hujishughulishi na mambo ya watu, nani atakuita mwema? Hakuna. Yesu alikuwa mwema. Kwa nini? Kwa sababu alijishughulisha na mambo ya watu. Yepi? Aliponya wagonjwa wao, alifufua waliokufa, aliwafumbua macho vipofu, alifukuza pepo katika watu, wasioona akawapa macho, viwete wakatembea. Kwa nini wasimuite mwema? Lazima aitwe mwema. Kwa nini? Anajishughulisha na watu. Je, unajishughulisha na watu? Unajihusisha na mambo yao? Je, wakiumia unaumia nao? Je, wakilia unaenda kulia nao? Wakiwa na sherehe unaenda kusherehekea nao? Kama hujishughulishi na mambo ya watu, usitegemee kuitwa mwema. Hakuna. Huwezi kuitwa mwema katika hili. Lakini kadri unavyoshughulika na mambo ya wengine, huo ndio wema. Wema haujileti, haujiingizi kwa mtu hivi hivi, ila ni kwa namna mtu mwenyewe anavyojiweka. Mungu akusaidie, mtu wa Mungu. Natamani uwe mtu mwema. Shughulika na mambo ya kijamii, shughulika na mambo ya watu, shughulika na mambo ya nyumbani mwako, shughulika na mambo ya wanao, shughulika na mambo ya mumeo, ya mkeo, shughulika. Kila mtu aseme, he, huyu bila huyu sisi hapa mambo mbona hayaendi. Mpaka watoto wakusifie, seme kweli wote wana wamama, lakini mama yetu amewapita wote. Mpaka mmeo aseme kweli wote tuna wanawake, lakini mke wangu amewapita wote. Fanya mpaka watu wakusifu, seme naam, huyu kweli ndiye. Kweli wote wana viongozi, lakini diwani wetu kiboko. Kila mtu pewe akupe sifa mahali pako. Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wangu, naamini unaelewa ninachosema. Utu wema ni jambo muhimu katika maisha ya mtoto wa Mungu. Achilia, usikubali kung'ang'ana na mambo yasiyo na maana. Ng'ang'ana na mambo ya maana, utaitwa mtu mwema. Shughulika na mambo ya maana, usijishughulishe na mambo yasiyo na maana, utaitwa mtu mwema. Mtu mwema ni yule anayejali wenzake. Kama hujali wenzako, usitegemee kuitwa mwema.
Mtu mwema ni yule anayejali watu. Kama hujali watu, nani atakuona wa maana? Hakuna. Mungu akusaidie mpendwa mtazamaji wangu wa MHAE TV. Kuna faida kubwa sana kwako kuwa mtu mwema, lakini Roho Mtakatifu atakupa wema. Karibishe sana, mwambie usiniache Roho Mtakatifu peke yangu, ili nisije nikaonekana wa ajabu, bali niwe mtu hasa. Mungu wa mbinguni akubariki, kutakie wakati mwema, jalie uwezo wa kuwa mtu mwema. Mungu akusaidie.